Naam, ni Wednesday Night Live tukiwa katika muda mwingine tena kuangalia kile ambacho kinajitokeza au kimeandaliwa katika kipindi hiki kwa siku hii ya Jumatano. Nafahamu kwamba wengi wenu mmepumzika ikiwa ni baada ya kumalizika kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa upande mmoja, huku hatua nyingine ya mtoano ikiwa inaendelea ili kuweza kupata timu ambazo zitatimiza idadi ya timu zinazohitajika katika ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League. Na leo hii basi nimeamua nikae kwanza kabla mjapoteza ule ufuatiliaji wa ligi msimu huu ili tuweze kupata details kadhaa zinazohusiana na yale yaliyojiri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu uliomalizika, ambapo Young Africans wameweza kutetea ubingwa wao kwa mara ya tatu mfululizo na kuweka rekodi ya kuchukua kombe hilo mara 30. Na kwa upande mwingine, baada ya muda napo Azam FC imeweza kwenda katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku wale waliozoea kwenda huko Simba wekundu wa Msimbazi wakiangukia katika kombe la shirikisho. Nipo na Ramadhan Mbwaduke, mchambuzi wa Azam TV ambaye tutakuwa naye siku zote hapa, lakini leo tumekuja kivingine. Ramadhan, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe bwana.
Safi kabisa.
Yeah.
Na uhakika katika yale mambo ambayo leo hii nataka kwenda sambamba na wewe, utakuwa umepita vizuri sana kwa kina Nuru huko kuweza kukusanya mfululizo wa details zote.
Yeah. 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 Hakika Madam Nuru, unazungumzia hapo Lea Msangi, unazungumzia Chidi Rashid Hamis, Heavy Pandit, unazungumzia Fadhili, unazungumzia Madam Sikitu, au wote ni kitengo cha research cha Azam Media ambayo kwa sababu iko serious katika swala hili imeweka wataalamu maalum wanaohusika katika ukusanyaji taarifa wakishirikiana na wenzao kutoka TFF, kutoka bodi ya ligi.
Ndio. Rashid huyo. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo nami pia ni mteja wao kama ulivyo wewe, kama ilivyo wengine katika studio zako hizi.
Yeah.
Nimepita pita huko, nimeambulia chochote kitu.
Safi.
Yes.
Tunaangalia ligi na ningependa kuanzia huku juu.
Yeah. Yeah.
Kuanzia juu kwa maana ya kwamba ligi mwanzo wake ilikuwa na mambo kadhaa.
Yeah.
Tunakuja kwenye ligi, Yanga wakiwa successful msimu uliopita wameweza kushiriki fainali za Confederation Cup, lakini tunaziangalia pia hizo timu mbili ambazo zimeweza kufika nusu fainali, robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Yeah. Yeah. Robo final. Yeah.
Sasa katika hapa tunaitazama ligi yetu. Naam, tunaiangalia ligi yetu na zile ambavyo timu zimefanya.
Ndio.
Sasa tukiangalia kwanza Yanga, msimu wa tatu mfululizo, nini ambacho kimekuwa tofauti katika msimu huu, tofauti ambayo imekuwepo kwa Gamondi na ile ambayo ameiacha Nabi katika timu yenyewe, rekodi iliyokuwa nao, tunaangalia point walizofunga, lakini pia idadi ya magoli waliofunga, na nini ambacho kimepelekea kwa Yanga kufikia hapo?
Yeah. Mfululizo, yeah. Nabi. Yeah. Kitu kikubwa Yanga nachoweza kusema ni kwamba maana tunazungumzia klabu. Klabu kwenye mpira wa miguu ni timu, sio individuals, sio mchezo wa mtu mmoja mmoja. Sasa Yanga kitu tunachokiona uwanjani kama ilivyo katika klabu nyingine inaanzia juu, juu kwa maana management. Ikishirikiana na benchi la ufundi. Mna address, mnashughulikia tatizo mnapona kuna changamoto, lakini kwenye zuri mnadumisha. Sasa Yanga kwa msimu wa tatu mfululizo wanatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu ya siri moja tu, ni kwamba wao wanaboresha kila penye upungufu. Kwa sababu tunakumbuka msimu wa 2021-22 ambao ndo Yanga walianza kutoa ubingwa wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya watani zao wa jadi Simba kutoa mara 4 mfululizo. Ni kwamba katika msimu ule Yanga walimaliza ligi wakiwa na pointi 74, unbeaten, hawakuwa wamefungwa kwa sababu walishinda mechi 22, wakatoa sare mechi 8, wakamaliza na pointi 74. Lakini mabao walifunga 49, wakaruhusu mabao 8. Kwa lugha nyingine walikuwa imara sana katika kuzuia kama timu. Kwenye kufunga walikuwa wazuri, lakini sio kihivyo, kwa sababu mechi 30 mabao 49 kwa timu bingwa sio ya kutisha sana. Lakini pointi zao hizi 74 zikawa ni rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kulinganisha idadi ya pointi ambazo timu imepata kwa kulinganisha na idadi ya pointi ambazo walipaswa kuzipata. Kwa sababu ili upime, Bwana Pato na watazamaji wako, lazima ubadilishe hizi pointi ziwe katika asilimia. Kwa sababu ligi kuu yetu imepitia vipindi tofauti tofauti ikiwa na idadi timu tofauti tofauti. Tunakumbuka tushaikuwa na ligi ina timu 12, maana yake hapo unazungumzia mechi 22. Tushakuwa na timu 14, unazungumzia mechi 26. Tushaikuwa na timu 16 kama sasa ambapo ni mechi 30, mechi timu 18 kama msimu wa 2020-21 unazungumzia mechi 34, lakini tushakuwa na timu 20, kwa hiyo mechi 38. Sasa uwezi ukalinganisha timu pointi ilizopata kwa msimu mmoja na mwingine kwa kuangalia actual points zile. Sababu unalinganisha vipi wakati idadi ya mechi tofauti? Kwa hiyo lazima uzibadilishe uziweke kwenye asilimia.
Ukishaweka kwenye asilimia ukilinganisha sasa unagundua Yanga ile ya Nabi mwaka 2021-22 iliweka rekodi katika ligi kuu Tanzania bara tangu kuitwa ligi kuu kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Kwa sababu gani? Pointi 74 katika mechi 30, maximum points zinatakiwa ziwe pointi 90. Kupata pointi 74 maana yake ni performance, yani kiwango cha ufanisi cha asilimia 82.222 to infinity, around asilimia 82.22, ambayo ndio ilikuwa best, kwa sababu kabla ya hapo timu iliyowahi kumaliza msimu ikiwa na matokeo bora sana ni Simba. Simba ya mwaka 2018-19, Simba ya kina Emmanuel Okwi, Chama alikuwepo, Meddie Kagere, John Bocco, kina Kapombe, kina golikipa Manula, lakini kina Dilunga, yes, kina Haruna Niyonzima Fabregas, James Kotei, Nicolas Gia na wengine, Ozana Kulibali, walimaliza wakiwa na pointi 93 mwaka 2018-19.
Mohamed Hussein hao.
Ndio pale napona kwamba lazima weke kwenye asilimia, kwa sababu pointi nyingi 93. Lakini pointi 93 ilipaswa wapate pointi ngapi? Msimu ule yes, kulikuwa na timu 20, kwa mechi 38.
Kwa idadi ya timu ambazo walikuwepo kati.
Mechi 38 tunatarajia maximum points ziwe pointi 114 kwa sababu ni 3 mara 38. Simba ikapata pointi 93. Kwa hiyo ukiweka kwenye asilimia itakuwa 93, chini utaweka 114, utazidisha mara 100. Utapata kiwango cha ufanisi cha asilimia 81.58. Ndio ilikuwa best katika ligi kuu Tanzania bara tangu iitwe ligi kuu. Kwa hiyo na kinachofuatia ilikuwa ni Simba tena ya msimu 2020-21. Hapa tunazungumzia Simba ambayo wachezaji niliowataja baadhi yao ni waloongezeka, ni pamoja na Pasco Wawa, lakini pia alikuwepo Bwalya, Hassan Dilunga kama kawaida, Chris Kope Mushimba Mugalu na wengine ni wao waliotoka kuwataja. Simba ile ilimaliza na pointi 83. 83 katika msimu ambao kulikuwa na timu 18. Kwa hiyo mechi 34. Mechi 34 ukizidisha mara tatu ni pointi 102 ndio maximum points. Kwa hiyo Simba kupata pointi 83 maana yake kiwango cha ufanisi utachukua 83 chini 102 zidisha 100 utapata asilimia 81.37, ndio ilikuwa ya pili kwa performance. Alafu ya tatu ilikuwa Yanga ya mwaka 2015-16 ilimaliza na pointi 73 kati ya pointi 90, kwa sababu nayo ilikuwa na timu 16 mechi 30 30, ambao performance yake utachukua 73 chini 90 zidisha kwa 100 utapata asilimia 81.111 to infinity. Hizi ndo zilikuwa best performance katika ligi. Kwa hiyo Nabi alipopata asilimia 82.22 ndio ilikuwa namba moja sasa.
Yeah.
The following season baada ya 2021-22, tunazungumzia msimu uliopita sasa 22-23, Nabi akabiti rekodi yake mwenyewe. Kwa lugha nyingine, Yanga ikabiti rekodi yake yenyewe ya kuwa ndio top katika performance. Ikamaliza imepata pointi 78. 78 katika pointi 90 ni performance ya asilimia kwa mtiririko ule ule ni 86.666 to infinity kutoka 82.22.
Kutoka 81 hapa. 82.2.
Kwa hiyo ni performance ya asilimia 86.67. Kwa hiyo ikawa ni best performance ni ya msimu uliopita, inayofuatia ni ya msimu wa nyuma yake Yanga tupu, alafu naenda Simba 2018. Msimu huu Miguel Gamondi, Yanga walichokuwa wajanja kwa maana management kwenye kutafuta kocha mpya baada ya Nabi kupata malisho mema zaidi kwenda FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Wao hawakwenda sokoni kutafuta tu mradi kocha. Hapa ndo kete ya mafanikio ya Yanga inaanzia. Wameenda kuchukua kocha mwenye profile, mwenye falsafa zinazoendana na Nabi. Kama ni tofauti iwe kidogo, lakini ni vile vile, kwa sababu usije ukawavuruga wachezaji na structure nzima ya mfumo katika kucheza. Nabi mfumo wake tunakumbuka ulikuwa ni baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Ujenzi wa mashambulizi anaanzia kwa kipa akitumia mabeki wake wakati, halafu apeleke kwenye progression kwa maana viungo wa ukabaji pale, viungo wa ushambuliaji mpaka kwenye attacking side kupitia kwenye eneo la ubunifu. Sasa Yanga ukienda tu sokoni uchukue kocha mwenye profile, wasifu mkubwa, ana mataji. Huyo kocha hayo mataji amechukua kwa mtindo upi? Kama wewe wachezaji wako misimu takriban miwili chini ya Nabi wana aina ya uchezaji ambao ni 4-2-3-1, possessive style, possession style of play, wanamiliki zaidi mpira wapitisha kwenye njia. Ni vyema ukatafuta kocha mwenye kufanana walau na mfumo. Ndio maana wakamleta Gamondi. Gamondi siamini Yanga walienda kwa sababu ana mataji mengi, hana rekodi hiyo kwamba mataji mengi. Ukifuatilia vizuri utagundua alipata taji la ligi kuu ya PSL, ligi kuu ya Afrika Kusini kwenye 2005 2006.
PSL South Africa.
Hapa katikati ana ukame, hana mataji ya kihivyo. Lakini Yanga hawakuangalia mataji, waliangalia timu zake, wa falsafa yake ikoje. Kwa Gamondi alipofika, yeye kwa mfano kwenye falsafa yake anaelezea kwenye kitabu chake My Life My Story. Yeye anataka timu, mashabiki wakienda uwanjani kiangalia waone kama, au kwenye TV Matangazo mubashara kama ya Azam Media, wawe kama wanatazama movie. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakifika katikati ya mstari wa uwanja kasi iongezeke. Ikibaki mita 25 kasi iongezeke maradufu. Ndio falsafa za Miguel Gamondi. Yanga kona yap, huyu ndiye anayetufaa. Na mfumo wake ni 4-2-3-1 baada ya golikipa. Wakati mwingine hunyumbulika aghalabu ikawa ni 4 4-3-3 kulingana na mwenendo wa mechi, au baada ya golikipa 3-5-2 au 4-4-2. Hizo ni mara chache kulingana na mpinzani na kujaji. Lakini
Na sasa walivyokwenda sokoni kumchukua Gamondi, kuna wachezaji ambao walikuwa katika mfumo wa Nabi na wengi wao walikuwa wameondoka katika kikosi cha Yanga.
yes, ndio ndio ndio,
Nini ambacho walikiangalia kusema kwamba anakuja Gamondi na mara na tunaleta wachezaji hao, na wachezaji mara nyingi ni kugambo, huwezi kujua atafanya nini tofauti na wale ambao tayari ushawatumia.
yeah, ndio kabisa. Hilo nalo ni eneo lingine naweza kaligusia kwamba ni siri ya Yanga. Yanga inaelekea kwenye kusajili wachezaji, mbali na yale maridhiano binafsi, masuala ya maslahi binafsi. Maana mchezaji anaweza akatoka kwa sababu nyingi, sio tu kwamba mara zote labda nyinyi hamumtaki.
Yeah.
Anaweza kama mchezaji pia hawataki nyinyi pia vile, akaona mshatengeneza mazingira, mmemtengeneza aende akapate pazuri zaidi. Ni kwamba huwa wanaangalia, naweza kusema mimi si miongoni mwao, lakini najua jinsi wanavyofanya itakuwa wanaangalia grafu ya mchezaji katika msimu, performance yake wakati wakiwa naye, anapanda anashuka bila kujali jina lake. Unaweza kuwa na mchezaji anaitwa Pato, anaitwa Mbwaduke, jina kubwa kutokana na wasifu wake alikotoka, bado ni yule yule, kile mnachokitaka mnakipata. Na je, cheza yake anaendana kufiti na mfumo wa kocha? Hapo ndo maana unagundua hicho unachokisema. Juma Shabani alikuwa miongoni mwa wachezaji linchpin muhimu ndani ya kikosi, hayupo. Unatafuta mbadala ambaye atakuwa kama Juma Shabani au zaidi, na ni vizuri kuongeza. Huwezi ukaleta mtu mpya alafu anaenda chini ya ule uliyemkuta, ingawa ni kamari usajili, kwa sababu hii ni tatizo la dunia nzima kwenye usajili mpira wa miguu. Lengo lenu lakini haswa kwenye makaratasi mnaona na mchezaji alivyo, ndio maana unapata Kwasi Atula yao ambaye ametoka kufanya vizuri sana akiwa na ASEC Mimosas kwa msimu kabla Yanga hawajamchukua. Lakini unaangalia hapo eneo la kati, yani Kibangala Litombo, yeye yuko vizuri, lakini pengine aliona grafu yake, yani kindo huyu huyu kwenye performance alifanya vizuri msimu kabla msimu wa uliopita, yeye ndo alikuwa MVP Tanzania. Lakini kucheza kwake katika eneo la kati, lakini pia ninajua kutakuwa na factors, sababu nyingine za nje ya uwanjani inaweza ikawa ndo sababu hawakuendelea naye.
Wakuendelea naye
Kama nilivyosema, sio mara zote mchezaji akidepart basi sababu ni kwamba nyinyi hamumtaki. Wakati mwingine ni mazungumzo mengine, mara nyingi yanahusiana na maslahi, wakati mwingine ni mambo ya nje ya uwanja, maelewano, kwa sababu ni binadamu mwisho wa siku. Kwa hiyo utafute mtu ambaye anacheza vivyo hivyo. Yanga hapo walifanya vizuri, walibahatisha kupata mchezaji wa loko ambaye ana perform katika eneo la kati kwa kiwango cha juu. Ibra Baka wametoa Zanzibar, hakuna ambaye alitarajia, lakini ana perform kwenye kiwango ambacho unaweza kufikiri si Mtanzania, ni mgeni kaja, ndio maana anapambana namna ile. Lakini pia kwenye nafasi nyinginezo unakuta hawana mshambuliaji wa kati yule wasifu wa Mayele ambaye kuachana kwake na Yanga kwa vyovyote vile tunafahamu ni masuala ya maslahi, kwa sababu alikokwenda maana yake yeye ni breadwinner kwa familia yake, kwamba ile tunasema malisho mema zaidi yamekuwa mazuri zaidi. Pyramids uwekezaji wao kwenye eneo hili wako Misri inafahamika. Kwa hiyo wamemalizana na Yanga kwa mtindo huo. Kwa hiyo wakati mwalimu anatua sasa, kuna nafasi zimekuwa fixed vizuri, lakini kuna nafasi pia unagundua kuna tatizo. Ni juu ya mwalimu sasa, rasilimali alizo nazo atazitumia vipi?
atazitumia vipi?
Kuna wazuri amewaletea na wamedeliver, wamefanya vizuri, kina Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, excellent. Tunawataja hao kwa sababu wamefanya vizuri, lakini wapo ambao wamesajiliwa nao hawakufanya walivyotarajiwa. Maana ni rahisi wale waliofanya vizuri wakafanya wale wengine wasionekane ambao hawakufanya vizuri.
Yeah.
Wapo ambao wamesajiliwa hawakufanya vizuri, tunafahamu. Hafiz Wonta Konkon ni miongoni mwao. Lakini mwalimu Gamondi naye kwa sababu anatambaa katika sistimu yake bila kujali nani anafiti nafasi ipi, yeye anaangalia utekelezaji wa mipango yake ukoje bila kuangalia majina, isipokuwa kutekeleza mfumo wake. 4-2-3-1 alichofanya ka twist kidogo. Yanga msimu wa mwisho wa Nabi ambao ni msimu uliopita, mashambulizi kwenye ujenzi wa mashambulizi wanaposhambulia target man alikuwa ni Mayele. Mayele, watu wanacheza wanamwangalia Mayele. Lakini sasa Gamondi alichofanya, kwa sababu hana mchezaji wa kaliba ya Mayele, atake astaki, lazima abuni utaratibu mwingine moja, lakini pia utaratibu ambao utamhakikishia mabao hata pale Mayele yani mchezaji wa aina Mayele asipokuwapo au akiwa kwenye kiwango cha chini. Sababu msimu uliopita licha ya mafanikio Yanga waliyapata, unaona kuna baadhi ya mechi Mayele asipokuwa kwenye kiwango bora timu inaathirika.
Mayele asipokuwapo pengine unakuta mashambulizi kama yana struggle kidogo, ingawa sio mechi zote, kwa sababu hata fainali ya FA walichukua Mayele hakuwepo, Musonda akatumia nafasi vizuri. Sasa Gamondi alichofanya ka spread mabao, kayasambaza, sio tu kutokea eneo la kati, yatoke kwenye channel zote. Hiyo nayo ni njia mojawapo. Akamfanya Aziz Ki kama second striker nyuma ya mshambuliaji kinara, lakini akiwaruhusu wanaokwenda kushambulia kutokea pembeni waingie ndani zaidi kuwa ni supportive striker. Kwa hiyo Yanga wakishambulia wanakushambulia washambuliaji wengi, badala ya mmoja unayemwona mbele, anaweza kawa Mzize, anaweza kawa Musonda, anaweza kawa yeyote. Kwa mfano hivi karibuni Gede. Wewe unahangaika na ule mshambuliaji kinara, lakini wanaokudhuru zaidi sio huyu mshambuliaji kinara. Yeye anakumislead, anaharibu shape yenu ya ulinzi pale kati, halafu hawa pembeni ndo anakuja kufunga, mabeki ndo anapanda kwenda kuchukua hizo nafasi za mawinga. Hapa nazungumzia Kouassi Attohoula Yao, nazungumzia Nickson Kibabage, nazungumzia Joyce Lomalisa Mutambala, nazungumzia Kibwana Shomari, ambao sasa cheza yao nayo. Ukitaka details zaidi patona watazamaji wako wavumilie tu. Upande wa kulia anapocheza Kouassi Attohoula Yao, yeye huwa ruksa anamaliza mpaka kwenye final, kwenye touchline. Akifika kule kwenye mstari hapigi cross, wakati nyinyi mnasubiri cross, anapiga V pass, tunasema cut back passes. Halafu anayekuja sasa anaupitia kwa first touch shot, yani mguso mmoja tu pa ba goli. Upande wa kushoto akicheza Nickson Kibabage anafanya kama Kouassi Attohoula Yao, na nitakupa sababu. Umri wa Kouassi Attohoula Yao, umri wa Nickson Kibabage unawaruhusu washato kule pembeni kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Akicheza Joyce Lomalisa Mutambala, umri wake ni around miaka 30, ruhusa hiyo yeye hana. Yeye mara nyingi akicheza, akifika tu katikati ya mstari wa uwanja hapo tegemea cross. Ndio maana anaitwa waziri wa maji. Anapiga cross na wenzake washajipanga, akiupata yeye Lomalisa Mutambala washajipanga kwenda kucheza cross. Haendi kumaliza kwa sababu kwa umri wake nenda rudi nenda rudi utamtia lawama, effectiveness itapungua, ufanisi. Kwa hiyo Yanga wanajijua kabisa. Kushoto akicheza Lomalisa Mutambala fundi, hakuna shaka juu ya hilo. Lakini ile nenda rudi nenda rudi, yeye utagundua ni anapiga cross zaidi kuliko upande wa kulia ambako wao wanamaliza zaidi mpaka kwenye touchline, alafu anapiga V-pass. Na wameadhuru wapinzani kwa mabao mengi sana ya njia hii.
Lakini katika swala hilo wakati tunamalizia hapa,
Yeah. Ndio.
pacha wake
Yeah.
Simba ambaye alianza usajili camp nje ya nchi, tofauti na Yanga ambao alikuwepo hapa Tanzania, nini ambacho kwao kilienda wrong kuto kuweza kufikia rekodi ile?
Yeah. Ndio.
Kwa sababu wengi na mara nyingi nilikuwa nakusikia unazungumza kwamba tatizo sio pale walipofikia, tatizo ni Simba.
Yeah. Kabisa.
Ingekuwa timu nyingine ingekuwa ni jambo la kawaida, lakini tatizo ile ni Simba.
Yeah. Kabisa. Yes. Yeah, ni Simba tatizo yenye, kwa sababu ya viwango vilivyoviweka, lakini tatizo lingine ni Yanga kwa sababu Simba Yanga huwa wanajilinganisha, ndio tatizo. Yaani unajilinganisha bila kujali wewe umefanya nini, unajilinganisha na jirani yako. Kwa sababu Yanga alimaliza sasa msimu akiwa amemaliza akiwa na pointi 80 ambao ni rekodi, imevunja rekodi ya rekodi. Kwa sababu pointi 80 katika 90 ni performance ya asilimia 88.88, around asilimia 88.89. Kwa hiyo ni best record aliweka kwa mtindo huu. Sasa Simba kuna mambo kadhaa. Mojawapo Simba yenyewe viwango vyake ilivyo set ni vya juu. Simba ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Vyovyote vile ambavyo tunaona matokeo yake sijui ya tatu kwenye msimamo, lakini Simba hapa kwenye rekodi za CAF ni namba 7 kwa ubora barani Afrika. Hapa tunapozungumza, ikizidiwa tu na Al Ahly, ikizidiwa na Esperance de Tunis, ikizidiwa na Wydad, ikizidiwa na Mamelodi, ikizidiwa na Zamalek, ikizidiwa na RS Berkane, inafuatia Simba. Sasa timu hii na nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika kiburebure, kuna kitu ilifanyika kutengeneza nafasi hiyo ambayo inafanyika ndani ya misimu mitano. Lakini katika ligi kuu yenyewe pia Simba imekuwa ikifanya vizuri zaidi. Msimu uliopita kwa mfano, Simba si ilimaliza ya pili, bwana Pato. Ilimaliza na pointi 73. Ilifunga mabao 75. Ukigawanya kuna kitu tunaita minutes per goals, MPG. Hakuna timu iwe Simba yenyewe za misimu mingine, Yanga, Azam, kama Majima nini AFC Arusha, Majimaji, yani za ambazo siku za nyuma zilikuwa Stand United, Coastal, hakuna iliwahi kufunga mabao kwa kuzingatia bao kwa dakika inaifikia Simba.
Ziko nyuma huko.
Ni rekodi, ni rekodi kabisa. Mabao 75 katika mechi 30. Mechi 30 unajua ni dakika 2700. Ukichukua dakika 2700 gawanya kwa mabao 75 utagundua kwa wastani Simba ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 36. Hakuna hiyo. Ni rekodi. Lakini point kapata point 73. Point 73 performance yake 73 katika pointi 90 ni asilimia 81.11 kama Yanga 2015-16 ni performance ya ubingwa. Kwa sababu hata msimu wa 2016-17 Yanga wakati inatoa ubingwa wa mwisho kabla ya Simba kutoa ubingwa mara 4 mfululizo, mechi zilikuwa 30 kama sasa, kwa maana ya timu 16. Yanga ilimaliza ina pointi 68, imefunga mabao 57, imeruhusu mabao 14. Simba nayo ilimaliza na pointi 68, imefunga mabao 50, imeruhusu mabao 17. Pointi zilitai 68 68, goal difference ikaipa Yanga ubingwa. Pointi 68 katika mechi 30, pointi 90, pointi 68 zilipa Yanga ubingwa. Yanga 2014-15 mechi zilikuwa 26, ilimaliza na pointi 55, ni performance ya asilimia 70.5, ilikuwa bingwa. Kwa misimu ya nyuma performance 70.5 unachukua ubingwa, 72, 77 unachukua ubingwa. Azam unbeaten mwaka 2013 performance yake ilikuwa asilimia 79, ni bingwa uhakika. Simba msimu wa 2020-21 kina Mugalu unatoka kuambia performance ya asilimia 81.37 bingwa. Lakini msimu uliopita Simba imefanya vile vile kama ambavyo bingwa hufanya katika ligi kuu Tanzania bara, performance ya asilimia 81.11. Ndio nikasema kwamba wakati mwingine inahukumiwa kwa sababu ya Yanga. Yanga msimu uliopita ikapata performance ya asilimia 86.67. Kwa matokeo yake Yanga ikawa bingwa, lakini kwa material, kwa ufanisi wa Simba, ukiondoa kile ambacho alifanya Yanga bado extraordinary katika ligi kuu, Simba ilikuwa ni material ya ubingwa msimu uliopita. Kwa hiyo watu wanaonyesha vidole sana, lakini ni performance ya ubingwa. Tatizo tu kuna mtu mpinzani wake amepitiliza bar, ame raise bar kupitiliza kiasi kwamba sasa kumbe ukiperform asilimia 81.1 hui bingwa unakuwa wa pili. Mabao kafunga mengi mno, hajawahi kufikiwa. Yanga wenyewe imechukua ubingwa, amefunga mabao 61. Simba mabao 75. Umeona Azam walifunga mabao 55. Umeshaona? Kwa hiyo hii nayo ni sababu nyingine unasema Simba wameyumba, ni kwa sababu wanalinganisha pia na Yanga, lakini ukiangalia viwango ilikuwa imefanya vizuri. Ila msimu huu Simba sasa imedrop. Imedrop kwa sababu gani? Sababu moja wapo mechi zao dhidi ya Yanga kwa mfano. Mechi dhidi ya Yanga msimu uliopita ilikuwaje? Walishinda 2-0. Mechi ya kwanza nakumbuka ilikuwa kama sare. Sare 1-1 kama sikosei. Maana yake Simba walipata pointi 4 kwa Yanga. Wakapata pointi 73. Msimu huu wamedrop hizo pointi 4 wakuzipata hata moja, wamepoteza zote. Zile pointi 4 ukijumlisha na pointi 69 walizopata inakuwa pointi ngapi? 73. Kwa hiyo unaona jawabu la kwanza hili. Wao dhidi ya watani zao wa jadi walifanyaje? Kitendo tu cha kupoteza mechi zote, wamepoteza ile pointi 4 walizozikusanya msimu uliopita, tayari wamepata pointi 69, wakupata pointi 73. Hilo moja. Lakini pili, ili lililo wazi sasa. Kwenye ufungaji Simba imedrop. Kwa hiyo kwenye ufungaji as a team, watu ni rahisi sasa kuanza kupointi vidole mchezaji fulani na fulani. Kwenye kushambulia katika modern football, soka la sasa, mnashambulia as a team, ijapokuwa kuna wachezaji ambao wana jukumu la kushambulia kwa maana mnavyojipanga uwanjani. Kwenye kuzuia pia mnazuia as a team. Sasa kwenye kufunga, Simba iliyofunga mabao 75 msimu huu imefunga mabao 59. Msimu uliopita ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 36. Msimu huu wastani ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 45 na sekunde 45. Maana yake wapinzani walikuwa salama zaidi kwa dakika 9 na sekunde 45 ili Simba ifunge bao kwa wastani kwa msimu. Kutoka 36 kwa dakika 36 bao moja mpaka dakika 45 na sekunde 45 ndio inafunga bao. Lakini kwenye kuzuia pia tatizo, Simba msimu mzima uliopita ilikuwa ndio timu yenye ukuta imara zaidi. Imeruhusu mabao 17 msimu mzima. Hata Yanga walikuwa mabingwa waliruhusu mabao 18, wao mabao 17. Ni kwa sababu gani? Kwa dakika 2700 za mechi za 30 za msimu uliopita, Simba walikuwa wanaruhusu bao kila baada ya dakika 159 kwa wastani ndo lifungwe bao moja kwao. Lakini msimu huu wameruhusu mabao 25. Mabao yameongezeka mangapi hapa? Mabao takribani 8.
8.
Kwa lugha nyingine, msimu huu Simba inaruhusu bao kila baada ya dakika 108 kutoka baada ya dakika 159. Kwa hiyo kwenye both ends, ncha zote mbili, Simba haikufanya vizuri katika kufunga, katika kuzuia.
Nitarudi katika hilo kama ambavyo Ramadhan Mbwaduke hapa ameweza kutufafanulia, huku tukiangalia timu vinara katika soka hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga, performance yao. Lakini hilo halitoshi tu kuweza kusema kwamba ligi tumeangalia vipi. Wapo wale walioshuka, wapo ambao wamepanda viwango kwenda katikati ya Simba na Yanga, lakini pia zipo timu ambazo zimedumu katika muda mrefu ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, nazo mambo yake hayajaenda kama ilivyokuwa. Twende katika mapumziko, tutarejea baada ya muda mfupi.
Naam, tupo ndani ya Wednesday Live nikiwa na mchambuzi Ramadhan Mbwaduke tukipitia baadhi ya mambo ambayo yamejiri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, NBC Premier League ambayo imekamilika hivi sasa, huku tukiwa tushachagiza na kuangalia yale ambayo yamejitokeza kwa mabingwa wa soka nchini Young African, lakini sasa tukiwa tunamalizia kujadili yale ambayo yapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wamemaliza katika nafasi ya tatu msimu huu. Ramadhan, umezungumzia masuala kadhaa na wakati naenda katika mapumziko hapa ulikuwa unanipa details za kwamba licha yaliyojitokeza kuna maeneo ambao hao Simba wameonekana kutengeneza nafasi kuliko timu zote.
Yeah. Kilichowaponza yeah. Kabisa. Simba sio tu katika ligi kuu Tanzania bara, bali hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba walikuwa wana outshine wengine katika kutengeneza nafasi za kufunga. Sasa kutengeneza nafasi za kufunga ni kitu kingine, kufunga ndio tatizo la Simba. Kwa mfano, katika ligi kuu Tanzania bara nitakutajia baadhi ya mechi ambazo Simba walitengeneza nafasi nyingi halafu matokeo yakawa tofauti. Simba amecheza na Yanga kwa mfano, hii ya mwisho hii.
Yeah.
Simba wametengeneza nafasi 10, wamefunga bao moja. Yanga wametengeneza nafasi 7, wamefunga mabao mawili. Kwa sababu on target 4-4. Simba wametengeneza on target 4 baada ya kupiga mashuti 10, wakati Yanga wamepiga mashuti 7 kutengeneza on target 4 wakafunga mabao mawili. Simba na IHF, hii mechi ya mzunguko wa pili iliisha 1-1. Simba walipiga mashuti 17, walitengeneza nafasi 17 za kufunga. IHF nafasi 8. Katika 17, 5 on target wakafunga bao moja. IHF katika nafasi 8, 2 on target wakafunga goli moja, mechi imeisha 1-1. Kwa hiyo ukiangalia matokeo Simba bwana, lakini nafasi wanatengeneza hawafungi. Hata ukienda kimataifa ilikuwa vipi? Simba mpaka hatua ya makundi ile inakamilika kwa timu 16 hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ndio timu iliyokuwa inaongoza kutengeneza nafasi nyingi kuliko timu zote. Sio Yanga, sio Mamelodi, sio Ahli, sio Esperance de Tunis, sio TP Mazembe, sio ASEC, sio FC Nouadhibou, sio Petro Atletico ya Angola. Ni Simba ilitengeneza nafasi 85 na ndio ilikuwa kinara, wakifuatiwa na Yanga wametengeneza nafasi 77. Lakini kwa kutengeneza kwa nafasi 85 walifunga mabao 9, sawa na Yanga nafasi 77 wamefunga mabao 9. Of course walikuwa wote vinara kwa mabao kwenye hatua ya makundi, lakini kwa nafasi zipo walizotengeneza. Kwa hiyo Simba iliathiri. Ukichukua wachezaji moja moja utaona tatizo linatokana nini. Kwa mfano, miongoni mwa regular starters wa kuanza kila mara kwenye kikosi, mfano tu alikuwepo Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper nataja kama mfano wa safu ya ushambuliaji ya Simba. Yeye sio mshambuliaji kinara, lakini ni kiungo ambaye kwenye kushambulia majukumu akiwa chini ya Abdelhak Benchikha, chini ya Mgunda, chini ya Daniel Kadena wa muda, chini ya Robertinho, yanamhitaji wanaposhambulia yeye awe ni supportive striker, ni mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Msimu umekamilika, amecheza mechi 21, kapiga mashuti 22, 11 on target, kafunga goli moja, ana assist 3. Goli moja. Msimu uliopita, lakini kwa sababu tunajadili msimu uliopita alicheza mechi 24, dakika 978, alipiga mashuti 25, 11 on target, akafunga mabao mawili. Kwa hiyo ukijumlisha hapa ni mechi 45, jumla mabao matatu. Msimu huu goli moja, msimu uliopita mabao mawili. Assist msimu uliopita assist 3, msimu huu assist 3, kwa assist 6. Sasa same same position. Kibu Dennis Prosper mfano, Simba nzima mchezaji anayeongoza kupigania mipira ikinyang'anywa na wapinzani, yeye ni namba 1. Na Pato ni kwa takwimu, sio bla bla, sio maneno. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika inaonyesha mpaka Simba inatolewa hatua ya robo finali kwa mechi za nyumbani na ugenini na Ahly mabao 3-0. Anayeongoza kupigania mipira ikipotea Simba ni Kibu Dennis Prosper, amepigania mara 89. Wa pili Fabrice Luamba Ngoma mara 79, wa tatu Shemalon Fondo mara 78, wa nne Saido Ntibazonkiza mara 77, wa tano Mohamed Hussein Tshabalala mara 71. Unaona? Lakini sasa kwenye majukumu mama sasa ya kushambulia ili kutengeneza nafasi za mabao kwa wenzake au kufunga, yeye ndio unaona hizi takwimu ninazokupa. Hasa mwingine atasema mzuri sana katika kuzuia, excellent, hapa box inatiki. Lakini tunatarajia Kibu Dennis Prosper, namtaja kama mfano kuwakilisha wengine, utatumika zaidi kwenye eneo na makocha wanaridhika sana na huduma yako, unacheza na wakubwa wenzenu Yanga, Azam, Mamelodi, Ahli. Lakini sasa kwenye ligi kuna mechi ambazo kwa nafasi yako bado wewe unazuia tu, unacheza na IHF, unacheza na Mungu, unacheza na Coast, unacheza na Tabora United ambayo inacheza playoff, unacheza na Mtibwa Sugar iliyoruhusu mabao 54, nayo pia maana yake ulikuwa unazuia uende kushambulia. Unacheza na Tanzania Prisons. Kwa hiyo mechi zote 30 ubora wako upo kwenye kuzuia tu, ndio maana umefunga goli moja. Maana yake wao wenyewe pia hawakujitendea haki katika kuonyesha kile ambacho walikifanya hapo kabla.
Msimu uliopita, yeah.
Kumbuka msimu kabla msimu uliopita Kibu Dennis Prosper alikuwa ndo top scorer ndani ya Simba kwenye ligi, alifunga goli 8, lakini hajarejea kile. Yeye ni mfano tu. Clatous Chota Chama, yeye msimu uliopita alikuwa ni top assist provider akitoa assist 14. Msimu huu amemaliza Assist 6. Saido Ntibazonkiza alifunga mabao 17 akawa top scorer. Msimu huu kafunga goli 11. Assist alitoa 12 msimu uliopita. Lakini yale mabao na hizi assist point to note ni pamoja na Geita Gold mzunguko wa kwanza. Assist 12, 6 za Geita, 6 Simba, mabao 17, 13 Simba, 4 akiwa Geita. Haya 13 angefunga bado ingechangia zaidi.
Sasa hapo kuna swala ambalo umeligusa na linanipa kufikiri.
Yeah. Ndio.
Tukiangalia pia Simba ni moja kati ya timu ambazo zimebadilisha makocha msimu huu.
Ndio.
Kuna athari yoyote ambayo imesababisha performance ya wachezaji kama wazungumzia wakina Chama, Kibu, Dennis Prosper na nani, kutokana na kubadilika kwa makocha na mfumo kuwaathiri kufanya kazi yao mama au kile ambacho walikuwa wanakifanya huko nyuma kwa ubora zaidi?
Naweza kukubaliana nayo, zinaweza zikawa factors, sababu nyingi, lakini nayo ina nafasi yake. Uvumilivu, subira, nao ni swala la msingi sana, kwa sababu ukileta kocha mwingine anakuja kivingine. Kwa mfano, alipotoka Robertinho baada ya kipigo na Yanga, naamini ndio sababu. Wao wanajua zaidi. Hizi sisi ambao tunaona kutoka nje tunaweza kusema ndio sababu, kwa sababu kabla hapo hakuwa amefungwa Robertinho, sio?
Yeah.
Kwenye ligi msimu huu. Amini msimu uliopita. We are talking about this season, msimu huu.
Msimu
Lakini baada ya 5-1 akaja kuondoka, lazima tuihusianishe. Daniel Cadena kaingia akalima kalio mawili kama sisi hivi, si interim coach. Kocha wa muda unakaa juu juu. Kuna athari za kuwa na kocha wa muda na kocha ambaye ana uhakika kwenye ajira yake. Abdelhak Benchikha wamefanya vizuri, Simba wakamchukua, wameangalia wasifu wake, profile ya mataji, kachukua kombe la shirikisho barani Afrika akiwa amemfunga Yanga kwa faida ya bao la ugenini. Yaani amemzidi Yanga kwa faida ya bao la ugenini. Sasa matokeo ya jumla ilikuwa 2-2. 2-1 kwa Mkapa ameshinda USM Alger. Kule Algeria walifungwa 1-0, 2-2 kachukua. Akachukua Super Cup, kamfunga Ahli 1-0 Saudi Arabia. Lakini wangefuatilia vizuri Abdelhak Benchikha yeye kwenye michuano hii, kwa mfano ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, anaweza kukupa kitu kwenye hizi mechi hususan za kikanuni kanuni, home and away. Yuko mzuri kwa sababu ana staili yake ya kucheza, anaweza akasusa possession, akamiliki position, yani akuachia mpira, anakamata nafasi muhimu, akikudhuru mechi imeisha. Mechi aliyofunga Ahli bao 1 ni matokeo ambayo hayaakisi juu ya kile kilichokuwa uwanjani. Bao lilifungwa na Zinedine Belaid kwa penati kuelekea mapumziko. Baada hapo kashikilia bomba. Al Ahly wamiliki mpira asilimia 64, bado akafungwa. Kwenye ligi ya Algeria timu yake USM Alger ilikuwa miongoni mwa zile ambazo ziliperform vibaya. Haikushuka daraja, lakini ilikuwa ni miongoni mwa timu 6 za chini katika timu 16. Haikufanya vizuri, hana rekodi hiyo. Sasa ukija kwenye ligi ambayo ni marathon, unaweza ukakuta mahitaji yake Benchikha mzuri, lakini kwenye marathon huku kuna namna yake, hilo moja. Lakini pili, unamleta kocha, maana naye usimlaumu, kwenye season wakati inaendelea, aanze kuinstill, kuingiza vitu vyake, abadilishe style ya uchezaji. Shebalon Fondo anacheza hivi, yeye anakuja anamwambia cheza hivi. Chama anacheza hivi, anamwambia wewe cheza hivi. Saido, unajua eh? Kwa hiyo unawavuruga wachezaji, wakati mwingine inalipa lakini ni kamari, wakati mwingine hailipi.
halipi.
Ya kwake ni backfire. Unakuja anachukua Mgunda. Mgunda naye ni interim coach, si ndio? Bado hajawa approved kwamba ni kocha mkuu. Mabadiliko ya kocha nayo wakati mwingine sio mazuri sana, kwa sababu ligi hii imethibitisha kwenye msimu huu, imetoa somo. Kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa na subira na makocha wao zimepata matokeo mazuri kulinganisha na matokeo ya kabla.
Na hapa sasa ndio unapokuja nikupeleke au twende kuwazungumzia Azam FC na ambao tumewaona wakibadilika, lakini ni muda mrefu.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Ndio.
Nini ambacho kilikuwa cha tofauti kwa Azam FC kwa takwimu msimu huu ambacho kimewafanya wakae pale walipo licha ya kuondokewa na kinara wao wa ufungaji
Prince.
Prince Dube,
Sababu ya kwanza naiona mafanikio yao mimi nikiangalia hivi ni pamoja na ile la mwisho. Naanzia hapa hapa. Kutokuwa na mshambuliaji wa kiasili kumekuwa na neema kwao. Wanasema blessing in disguise. Sio? Kwa sababu Prince Mpumelelo Dube kumetokea na mgogoro ambao wao wanaojua vizuri na wanaofuatilia michezo wanajua ni kumefanya asiwepo, lakini kuna washambuliaji wao pia ni binadamu wamepatwa na matatizo, injuries, majeraha kama Diao, sio? Akupata nafasi. Kwa hiyo matokeo yake wamejikuta sasa mwalimu Yusuf Dabo ambaye na mwenzake Bruno Ferri wamevumiliwa, na ndio somo mojawapo juu ya klabu kuvumilia. Azam mwenyewe watakuwa wamepata somo kubwa sana ambalo wamelitoa wenyewe uzuri wake.
kwamba kwa mara ya kwanza Azam baada ya Mapinduzi Cup hajafukuza kocha.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Na kulikuwa na mtikisiko, maneno mengi, lakini management kina Popat walisimama imara safari hiyo, atupelekeshwi na milio mingi.
Yeah.
Sisi tuna malengo yetu na malengo haya atayatimiza Yusuf Dabo na Bruno Ferri. Khalas, Kwenye Kiarabu anasema yatosha.
Na unadhani ndio maana wafuatiliaji, wachambuzi, wapenduzi wa soka wamekaa kimya katika hili?
Yeah.
Wengi hawagusii kwamba walikuwa sehemu ya kuona kwamba Azam inafelishwa na Dabo.
Inawezekana kwa sababu ile pressure ile ambayo baadhi walikuwa wakiipiga, halafu management ikaziba masikio ikasimamia katika mpango kazi wa msimu, kocha wakawa nyuma yake. Maana yake ni nini sasa? Unajua nguvu yake inakuja. Kocha anaamini kwamba la, kumbe naungwa mkono, basi nasimamia katika falsafa zangu. Lakini pia wachezaji wanashika adabu, discipline. Discipline unajua sio kumwamkia mtu. Katika football discipline ni kucheza kwa maelekezo ya kocha. Simama pale, zoni yako mwisho hapa. Ukifika hapa toa pasi, piga shuti bila kujali wewe sijui una nyumbuli, una uwezo kiasi. Mara chache sana katika soka la kisasa mchezaji anatakiwa afanye tofauti na maelekezo ya kocha, lakini kwa kiasi kikubwa lazima utekeleze maelekezo ya kocha. Kwa hiyo wachezaji mnajikuta mpo nyuma ya kocha, mnampigania kocha. Matokeo yake kwa haya tunayoyasema ikatoa mfano, kwa sababu Azam kuna tunasema dramatic improvements, Yani uimarikaji mkubwa mno katika matokeo yao.
Yeah, kabisa.
Nikupe mfano pato kwa trendi ya misimu mitatu mpaka msimu huu. Msimu kabla ya msimu uliopita Azam ilimaliza ligi na pointi 49. 49. Msimu uliopita Azam imemaliza ligi na pointi 59, ikaongeza pointi 10. Lakini Azam msimu uliopita ikaruhusu mabao 29. Azam msimu uliopita ikafunga mabao 55 ambayo iliwafanya wamalize nafasi ya tatu. Msimu huu wameongeza pointi kutoka 59 mpaka pointi 69. Maana kuna increment ya around 17% ukilinganisha na performance yao msimu uliopita in terms of points, kwenye points kutoka maana zimeongezeka pointi 10, sio? Lakini mabao pia yameongezeka kutoka mabao 55, safari hii wamefunga mabao 63. Kwa hiyo mabao yameongezeka ya kufunga. Kuzuia, wamezuia zaidi, wamezuia vizuri zaidi, waliruhusu mabao 29, safari hii wameruhusu mabao 21. Kwa hiyo unaona factors za mafanikio kwenye striking force, kwenye kuzuia, as a team wameshambulia vizuri zaidi, wamezuia vizuri zaidi. Matokeo yake wamefunga mingi zaidi, wameruhusu machache. Hii ni siri ya mafanikio ya Azam ambayo ndo nasema naunganisha na ile pointi yangu ya kwanza. Kuondoka kwa washambuliaji wa kiasili kulifanya sasa kuwe na mshambuliaji fake, tunasema false nine, ambaye ni Feisal Salum Feitoto, ndo utatu wao pale mbele, alafu anakuwa na Jibril Sillah, alafu ana Kipre Junior ambaye naye naona mimi sina taarifa za benchi la ufundi kwenda kuzungumza nao, lakini kwa tafsiri tunachoona uwanjani kuna kazi kubwa sana imefanyika na Dabo na Bruno Ferri katika kuzungumza na wachezaji hawa, kwa sababu Kipre Junior wote tunatambua tangu anatua nchini ana kipaji cha aina yake, uwanjani hakionekani, nabaki tu kwenye maandishi. Wote performance this season. Maana yake kuna mazungumzo yalifanyika ya kumweka sawa yule kijana mdogo sana Kipre Junior. Mwisho wake tumeona kile alichokifanya.
Na Yaya zaidi naye tukaona ameshusha kwenye safu.
Ya zaidi kutoka kwenye kuwa offensive player wa kushambulia shambulia amerudishwa nyuma, ambako nini kilichotokea? Amemtia discipline James Akaminko ambaye alijipa utawala katika nafasi ile. Katika soka kwenye timu lazima kuwe na ushindani. Unajua kabisa mimi nisipofanya hapa atachukua mtu. Sidibe, Pascal Msindo ka raise standard zake. Matokeo yake Sidibe ambaye ni beki bora namba 3 wa CHAN, michuano ya CHAN, kajikuta anakalia benchi, alafu mzawa bwana mdogo aliyekulia viwanja vya Chamazi Complex pale Azam ndo anakuja kutoa hiyo nafasi. Anaonyesha kiwango bora, ushindani unaongezeka. Kuna Nathaniel Chilambo, huku kuna Mwaikenda, wote wanakuwa bora. Halafu Faisal sasa yeye ndo alikuwa mshambuliaji huyu, tunasema mshambuliaji wa uongo.
Faisal kiwango cha juu kabisa.
Ameonyesha kiwango ambacho yeye mwenyewe hajawahi kukionyesha katika ligi kuu Tanzania bara. Matokeo yake ni nini? Tukaona wachezaji mmoja mmoja ukiwapiki wote wameperform kwa kiwango cha juu mno. Mabao hujui Azam sasa wanakufunga kutoka kushoto kutoka kulia, kwa sababu Jibril Sillah anafunga, Kipre Junior amefunga mabao 9, ana assist 9. Yaani ametoa pasi saidizi za mabao 9, amefunga mabao 9, amechangia mabao 18 katika mabao 63 aliyofunga Azam.
Mbwaduke, nije hapo hapo tukiwa tunazungumzia Azam FC na tumezungumza uvumilivu katika ligi kwa wale ambao wamekaa na makocha wao.
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini tukienda kwa wagosi wa kaya Coastal Union ambao wanacheza kombe la shirikisho msimu huu, wao walifukuza kocha, lakini kocha aliyekuja tumeona performance imezidi na wagosi wa kaya wako pale walipo.
Yeah. Ndio. Ndio. Nachokiona mimi kwa Coastal Union,
Ndio
walimpata mwalimu sahihi wa kusimamia kile ambacho alikipanga msimu huu. Hapa unazungumzia David Ouma.
kabisa.
Yule ni kocha mzoefu, kwa wasiomjua wasifikiri Coastal alijichukulia tu, la hasha. Yule ashawahi kuwa kocha msaidizi timu ya taifa ya Kenya. Ukifuatilia wasifu wake ashapata mafunzo mpaka nje ya Afrika, Ulaya huko, nadhani Netherlands.
Yeah.
Yuko vizuri. Sasa iko hivi, ukiangalia kwenye Msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, Coastal Union walimaliza wao nafasi ya 5 kutoka mkiani. Walifunga mabao 25, wakaruhusu mabao 35. Msimu kabla ya msimu uliopita walifunga mabao 22, waliruhusu mabao 31. Msimu uliopita wakaona waongeze uwezo wao wa kufunga mabao, wakaongeza mabao matatu kutoka 22 wakafunga 25, lakini kwa gharama ya kuruhusu mabao mengi zaidi, kutoka mabao 31 wakaruhusu mabao 35. Mwisho wake wakajikuta chupu chupu aende kwenye playoff msimu uliopita. Sasa kwa tafsiri ya takwimu ni kwamba msimu huu management ya Coastal Union ikaona hebu tujielekeze katika kuzuia zaidi, kwa sababu ukizuia zaidi huenda ukapata matokeo bora zaidi. Badala ya kuwekeza nguvu katika kushambulia, tuzuie zaidi. Nini kilichotokea msimu huu? Coastal Union ndio timu ya pili kwa kuruhusu mabao machache baada ya Yanga. Yanga ameruhusu mabao 14, Coastal Union ameruhusu mabao 19. Lakini kwenye kushambulia Coastal Union ni timu ya 4 kwa kufunga mabao machache. Yaani ni timu ambayo safu yake ya ushambuliaji haina ukatili kwa wapinzani. Ni kwa sababu timu imeconcentrate katika kuzuia zaidi, halafu kwenye kupata matokeo kwa maana ya kufunga, hiyo wanasema Allahu ya'lam.
Yeah.
Mungu ndo ajuae. Tukifunga sawa, lakini sisi hatufungi, wewe ufungi. Matokeo yake wakafunga mabao 22. Kumbuka Geita Gold wao ndio wamefunga mabao machache sana, wamefunga mabao 18. Lakini timu kama Tabora United mabao 20, JKT mabao 21.
Bora United.
Wao Coastal Union wamefunga mabao 22, wakati Mtibwa Sugar iliyoteremka daraja imefunga mabao 29. Ni kwa sababu yenyewe ikawekeza katika kuzuia. Imefunga mabao 22 kuruhusu mabao 19, manake na goal difference tofauti ya mabao matatu, lakini na pointi 43 ambazo wameiacha mbali mno timu inayofuatia ambayo ni KMC. KMC nadhani walimaliza na pointi kwa sababu mechi ya mwisho ilikuwa sare.
Ya Tanga.
Yes, in short wao wamemaliza na nafasi ya 4 wakiwa na pointi 43. Excellent. Lakini kilichotokea ni kwamba David Ouma amekwenda kukazia kile ambacho management kwa kuangalia hii misimu nimekutajia mitatu ilikuwa ina perform vipi kwenye ligi, wapi wasimamie, wahakikishe wawe safe, safety first, alafu mbele kule tutajua, kwa sababu mbele hawana rekodi nzuri za ufungaji. Mfano top scorer mpaka ligi inakamilika ni Charles Semfuko, kiungo, mabao 4. Mabao 4 ndio top scorer katika timu ambayo imefuzu kwa kombe la shirikisho. Lakini walichokifanya hiki Coastal Union pia ni somo katika ligi kuu Tanzania bara. Ukifuatilia kile nilichokisema kwa takwimu inaonyesha ukitaka kwanza usalimike ligi kuu, lakini pia umalize katika matokeo bora, cha kwanza wewe wekeza katika ulinzi. Full stop.
Usio na huruma sana.
Wewe usiwe na huruma kuruhusu wafunge. Wekeza katika pre-season. Hii series sasa tunawavujishia kama wanasikiliza. Imarisha zaidi management ya timu, benchi la ufundi, ulinzi, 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 alafu mengine yafuatie.
Msimu huu hawakuathirika sana kama ilivyokuwa kawaida yao katika safu ya ulinzi, kwa maana ya kwamba wale waliocheza katika safu hiyo bado wengi walikuwa pamoja.
Yeah. Ndio. Hiyo nayo imewabeba, maana sababu zipo nyingi, mimi nitaje tu baadhi. Hiyo unayohitaji ni sababu mojawapo, kwa sababu sana sana waliimarishwa zaidi kwa kuongezwa na wengine, na wenyewe wamejiimarisha zaidi.
Yeah.
Unazungumzia kwa mfano Lami Kilawi. Lami Kilawi ni mchezaji bora chipukizi msimu uliopita. Yeye yupo katikati pale na msimu ameonyesha kiwango bora zaidi kiasi kwamba anatajwa tajwa kuhusishwa na wakubwa. Lakini unazungumzia Abdallah Dennis Michael, unazungumzia Feli Mulumba, hao wote katikati hapa. Lakini unazungumzia pembeni kuna Jackson Katagashiga, unazungumzia Miraji Abdallah Zambo, unazungumzia viungo wao unatoka kumtaja Charles Mfuko, unazungumzia Grayson Gwalala, unazungumzia Lucas Kikote Almeida, unazungumzia Ajib, wana combination fulani hivi. Pembeni huko unakuta kina Roland Biaku.
Na golini yuko Matampi.
Golini sasa yupo sifa nyingi, sababu nyingine naye. Yeye Matampi, Ngimbi, yeye Lei amekuwa na clean sheet nyingi kuliko makipa wote ambao ni clean sheet 15. Lakini clean sheet zinaweza zikawa za timu. Unaweza kama umesimama hujapigiwa shuti lolote, watu kina Lameck hapa wamehakikisha safu hakuna anayefika kwako. Kwa hiyo tutakusifu, kumbe ni sifa ya timu. Saves kacheza 39, ndio kipa aliocheza saves nyingi kuliko makipa wote. Maanake kumbe ukuta tunausifu akina Lameck, kuna wakati ulikuwa unatoboka, wapinzani wanafika, wanapiga mashuti, analenga lango, anacheza. Kwa hiyo kumbe siri nyingine pia tunaposema ukuta uimarishe, ulinzi, ulinzi, ulinzi ni pamoja na golikipa, ni pamoja na timu nzima katika kuzuia. Maana tusitaje tu mabeki, ni timu nzima kwenye kuzuia as a team wanakuwa compact kiasi kwamba wapinzani wasipate nafasi ya kutosha. Kwa sababu hilo linatokana na nini? Ni kwamba kwa mfano Mtibwa Sugar wamefunga goli 29, alafu wameruhusu goli 54. Lakini Sababu nyingine wamefanyia kazi trends ya matokeo ambayo hii sasa labda ninapitiliza majibu, ni kwamba timu nazo zijifunze, hususan hizi zinazopanda daraja hizi au zile ambazo ni mid table team. Ukitaka uwe salama, hakikisha pia huwi miongoni mwa wale wanaoruhusu mabao mengi. Na kwa sababu hiyo KMC licha ya kwamba ni miongoni mwa top 5 teams katika ligi matokeo ya mwisho msimu huu, zile timu sita za juu zile KMC imo, wafanyie kazi hili kwa sababu wao ni timu ya pili kuruhusu mabao mengi msimu huu ingawa imemaliza juu. Kivipi? Patona watazamaji wako. Msimu kabla ya msimu uliopita, nitakupa tu mifano. Kuna timu inaitwa Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ilikuwa miongoni mwa timu zilizoruhusu mabao mengi katika msimu kabla ya msimu uliopita. Nazungumzia 21 22.
Mbili.
Hawakushuka daraja, hawakucheza playoff, wakachukulia poa. Sawa, wakiruhusu mabao 36. Timu iliyoteremka daraja chini kule kabisa, Mbeya Kwanza, iliruhusu mabao 36. Kwa hiyo na wao waliruhusu mabao hayo, lakini hawakuaddress ile tatizo la kuruhusu mabao mengi, wakajiona wako salama. Msimu uliopita wakawa mkiani. Yaani wao sasa ndo wakachukua ile nafasi ya Mbeya Kwanza. Ni kwa sababu ya kuruhusu kwao mabao mengi. Of course msimu huu wameshuka sasa, wameruhusu mabao 42, yani msimu uliopita. Lakini kuna Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar msimu uliopita ilikuwa ni timu ya pili kwa kuruhusu mabao mengi tena. Sifa kama Ruvu Shooting. Iliongoza kuruhusu mabao mengi ni Polisi Tanzania, iliruhusu mabao 54. Mtibwa Sugar ilikuwa ya pili, iliruhusu mabao 45. Msimu huu ulipoanza hawakuaddress hilo tatizo kwa sababu hawakuteremka daraja, si ndio? Matokeo yake ni nini? Msimu huu wakafanya kama Ruvu Shooting. Wao ndo wamekuwa wamechukua nafasi ya chini kule kabisa kwenye kuteremka daraja, kwa sababu wamechukua ile nafasi sasa mabao 54 kwa mfano waliruhusu Polisi Tanzania mabao 54. Wao ndo wameruhusu sasa mabao 54. Unajua msimu uliopita waliruhusu mabao 45, manake tarakimu zile unaziweka nyuma mbele tu 45. Msimu huu ile 5 imehamia nyuma afu 4 imeenda mbele. Wameruhusu mabao 54.
Naam, hizo bado ni takwimu ambazo zinatuelezea au kutufahamisha kile ambacho kimetokea au kimejitokeza katika ligi msimu huu. Safari bado ni ndefu sana ya kuzungumzia na tutakuwa tuna session tofauti na Ramadhan Mbwaduke kuhusiana na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini bado kuna machache, kuna mpira, kuna timu, lakini pia wapo wale wanaozunguka mpira wenyewe uweze kuchezwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo tukirudi hapa baada ya matangazo tutazungumzia hilo na tutakuwa tunajiweka sawa kwa wiki ijayo kuangalia nao walioshuka na wale katikati walifanya nini. Tuweke mapumziko, tutarejea. Naam, tunarejea tukiwa tunamalizia ngo ya mwisho ya Wednesday Live wiki hii nikiwa naye Ramadhan Mbwaduke, lakini hapa tunagusia yale baadhi ya mambo ambayo yamejiri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini kwa wiki hii siwezi nikamaliza vivi Rama bila kuuliza swali ambalo linahusiana na wachezaji wa nyumbani, yani wachezaji wazalendo, hasa katika sehemu ambayo imekuwa ni ugonjwa kwa taifa letu, katika sehemu ya ushambuliaji.
Yeah. Ndio.
Vipi performance yao iko vipi? Wangapi ambao wameonekana kutokuwa na huruma, lakini pia kuwa na hamu ya kuona lango la mpinzani?
Bwana Pato umeuliza swala la msingi sana, kwa sababu miongoni mwa picha iliyokuwa inajijenga msimu uliopita ni kwamba wachezaji wetu wa Kitanzania hawana ujasiri, hawana uthubutu wa kufanya attempts, kujaribu kufunga. Maanake huwezi kufunga mpaka ujaribu. Matokeo yake tukapata top scorer nani? Fiston Kalala Mayele, sio Mtanzania, lakini alikuwa na nani? Alikuwa pamoja na nani? Na Saido Ntibazonkiza, sio Mtanzania.
Ndio.
Umeshaona eh? Sasa kwa msimu huu kuna improvement katika eneo hilo la ushambuliaji kwa Watanzania hususan, kwa sababu msimu uliopita ukiangalia walioongoza kupiga mashuti ligi nzima, aliongoza Fiston Kalala Mayele, alipiga mashuti 94, 49 on target, akafunga yale mabao 17. Wa pili alikuwa Stefan Aziz Ki ambaye ni raia wa Burkina Faso, alipiga mashuti 56, 25 on target, akafunga mabao 9. Watatu alikuwa Saido Ntibazonkiza, ni raia wa Burundi, kapiga mashuti 54, 32 on target, akafunga yale mabao 17. Sio Mtanzania. Wanne alikuwa Prince Mpumelelo Dube, raia wa Zimbabwe, alipiga mashuti 52, 25 amelenga lango, akafunga mabao 12. Sio Mtanzania. Watano alikuwa Moses Phiri Generali, ni Mzambia, alipiga mashuti 47, 23 on target, akafunga mabao 10. Sio Mtanzania. Hata ukienda wa sita alikuwa sio Mtanzania, ni Meddie Kagere akiwa Singida Fountain Gate by then. Yeye alipiga mashuti 40, 22 on target. Lakini msimu huu aliyeongoza kupiga mashuti mengi ligi nzima ni Stefan Aziz Ki, raia wa Burkina Faso. Kapiga mashuti 90, yaliyolenga lango ni mashuti 52, kawa top scorer na mabao yake 21.
Wa pili, tunapata Mtanzania hapa, Faisal Salum, ambaye yeye sio mshambuliaji wa kiasili, ni kiungo mshambuliaji, lakini amewazidi washambuliaji wote katika timu zote kwa sababu yeye ndo wa pili kufanya majaribio kupiga mashuti. Utaona mipango ya Mwalimu Dabo na Bruno Ferri ilivyofanikiwa. Kapiga mashuti 60, kati ya hayo mashuti 35 yamelenga lango. Matokeo yake amefunga mabao 19. Faisal Salum Feitoto anashika nafasi ya pili kwa kupiga mashuti mengi. Lakini ukitoka Faisal Salum Feitoto, wanaofuatia sasa unakuta kuna mgeni na Mtanzania. Mgeni ni Saido Ntibazonkiza, yeye kapiga mashuti 45, 29 yamelenga lango, halafu akafunga mabao 11. Hakuwa peke yake mashuti 45. Yupo, uwezi amini, anatoka Geita Gold iliyoteremka daraja, Valentino Mashaka, kijana wa Kitanzania.
Valentino Mashaka.
Yeye naye kapiga mashuti 45, 22 yamelenga lango, kafunga mabao 6. Kwa hiyo unakuta Mtanzania. Nafasi inayofuatia sasa, maana yake hapa zitakuwa
Na alikuwa na muda gani uwanjani huyu?
uwanjani yeye hakucheza mechi nyingi kama hawa wengine of course, lakini anayefuatia ni Clement Mzize Walid. Yeye ameshika nafasi ya 5, amepiga mashuti 41. Clement Mzize Walid mashuti 41, 23 yamelenga lango, amefunga mabao 6. Kwa hiyo unakuta katika wale top shooters watano wale watatu ni Watanzania sawa na asilimia 60, yani 3 katika 5. Msimu uliopita walikuwa ni 0 out of 5. Kwa hiyo kuna improvement kubwa. Hata mabao unaona hapa nakutajia wanafunga, lakini pia mabao bahati mbaya msimu huu tena wanafanya hivyo vizuri, wakati timu zote zimeimarisha zaidi kwenye kuzuia kwa average, kwa wastani. Maana utaanzia Mtibwa ameruhusu mabao 54. Nazungumzia kwa average kwa sababu msimu uliopita ligi nzima ilifungwa mabao 561, ambayo ilikuwa ni nyongeza kubwa kwa sababu msimu kabla msimu uliopita yalifungwa mabao 471, lakini msimu uliopita mabao 561. Msimu huu yamefungwa mabao 517. Maana yake kimbinu wengi walikuwa wanacheza kama anavyocheza David Ouma wa Coastal Union kuhakikisha basi mabao hayawi mengi, wana control damage, isipokuwa zile timu chache ambazo zimecontribute mabao mengi sana.
Mengi sana. Isipokuwa zile timu chache. Hii ni takwimu ya maana zaidi. Lakini pia ukiangalia wewe kama Ramadhan Mbwaduke, officiating imechangia nini katika timu kushinda au timu kushindwa kwa msimu huu
Kwa kiasi kikubwa waamuzi wengi wamejitahidi, kwa maana kwenye uchezeshaji wengi wamejitahidi kuchezesha vizuri sana, lakini kumbuka ni mchezo unaohusisha binadamu, binadamu ambao wanatumia maarifa ya kibinadamu katika kuchezesha.
katika uchezeshaji?
Alafu sisi tunahukumu wote, kwa maana wachambuzi, kwa maana watazamaji, tunatumia teknolojia. Na hiyo teknolojia sasa, mbaya zaidi kwa waamuzi kwao ni kwamba imeongezeka ubora zaidi. Makamera ya Azam la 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 la. Kwanza yameongezwa idadi, uwekezaji mkubwa umefanyika, vifaa, picha zinatolewa kwa muonekano angavu. Kwa hiyo hapa kuna mambo chanya, tunaburudika, tunaona picha angavu kwa standard zile zile za majuu, si ndio? Lakini waamuzi wao hawaendani na teknolojia. Kwa hiyo sisi matokeo yake sasa tena Azam Max, ukiwa na umelipia kifurushi chako vizuri kupitia Azam Max, unaangalia mechi live, unachagua unaitaka wewe, upo uwanjani, kuna tukio pale, kwa sababu kuna replay, unaangalia matokeo yake. Sasa safari hii mwingine anaweza kusema waamuzi safari wamezingua sana, kumbe ni kwa sababu wamekuwa wameanikwa sana. Si hapa tunaelewana vizuri? Pale pale uwanjani ikitokea tu jambo pale pale unaweza pap, una simu yako ya smartphone, Azam unakuonyesha muonekano angavu wa picha. Kwa hiyo unarudia na unaona hapa kazingua, umeshaona sasa. Kwa hiyo malalamiko nayo yanakuwa mengi zaidi. Ndio maana Mungu asaidie hiki ambacho kinafanyikwa na Azam Media na wadau wengine, TFF, bodi ya ligi, kufikiria kuhusu VAR, nadhani nayo itasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu teknolojia inapiga hatua kubwa zaidi, hususan katika uonyeshaji wa matangazo mubashara. Halafu waamuzi bado wako kwenye teknolojia ya mwaka 47. Wao ndani ya sekunde 6 wafanye maamuzi. Lakini wakati huo jamii nzima wote tunaotazama sisi tuna uwezo wa kuangalia vizuri kile ulichoamua. Pengine hata wao wakija kuangalia wana hapa nimechemka, lakini hawana room ya kurekebisha. Nikisema haya siwatetei. Wapo ambao wamevurunda hapa hitaji cha VAR, hapa hitaji chochote, kwa sababu unakuta tukio liko nje ya 18 alafu lije kuzalishwa penalti hapa VAR nani, teknolojia inahusika vipi? Au unakuta mtu zaidi ya mita 1 yuko mbele ya both mpira na second last opponent, tunasema na mtu wa pili wa mwisho wanaozuia. Yani hiyo ni offside kwa mujibu wa kanuni, sheria namba 11 ya offside. Mwamuzi anaacha. Hapa sasa kuhitaji teknolojia, uhitaji tena kipyenge cha Osmani Kazi aje akuonyeshe.
Kazi.
Wapo ambao wamevurunda wao kama individuals, Lakini ni kwa sababu ni binadamu, lazima waboreshe ili waendane na kasi ya ligi hii ambayo ni ligi bora nambari 6 barani Afrika kwa mujibu wa CAF, nambari 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS. Kwa ujumla tu swali lako la msingi, mi sioni kana kwamba bingwa na walioteremka daraja yametokea hayo, au wale waliomaliza nafasi ya pili na ya tatu na nafasi ya nne na wale walioshuka chini, kwa ujumla wake walichangiwa na maamuzi mabovu ya waamuzi. Ingawa kasoro zilikuwepo, lakini sio kana kwamba ndo zimeathiri bingwa kwa nani na nani ashuke daraja.
Well, huyo ni Ramadhan Mbwaduke, huyu ni mzee wa takwimu ambaye amepewa kipaji na Mwenyezi Mungu kuweza kukariri takwimu nukta, neno kwa neno, kila kitu ambacho kipo. Ukibishana mimi haya aliyozungumza, njoo uingie hapa katika eneo letu ambalo linahifadhi takwimu uweze kuona nini kimetofautiana na kile alichokizungumza Ramadhan Mbwaduke. Lakini haya ni haya ambayo tumeweza kuongea wiki hii. Najua bado mna kiu ya kufahamu mengi sana ambayo mmekuwa mkijiuliza kuhusiana na ligi kuu ya soka ya NBC ambayo imemalizika, huku tukiwa tunasubiri playoff ile kuona nani atabakia huku na nani atakutana na wa championship ili kuweza kumaliza namba zile za timu ambazo zitakuwepo katika NBC Premier League mwakani. Kwa sasa sina la ziada, nawatakia uangalizi mwema wa vipindi vijavyo. Naitwa Patrick Nyembera, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki nawatakia uangaliaji mwema wa vipindi vya Azam TV.